Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio, mastori na habari zote ambazo zina trend na kumeki headline kila siku za ndani na nje ya Tanzania. Sasa siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni hot, habari ambayo imetaradadi, na habari hii inamhusu Zari the Boss Lady ambaye ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao mingi ya kijamii kutokana na kile ambacho amekifanya. Na nafahamu ni wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho Zari amekifanya mpaka kikazua gumzo katika mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameweza kusema kuwa kwa sasa hivi wao sio wapenzi bali ni wazazi, wanalea watoto. Na hii ilikuwa ni baada ya kumaliza tofauti zao. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunakumbuka, lakini kwa wewe ambaye hujui, nipende kukujuza kuwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz waliingia katika migogoro ya kimapenzi baada ya Diamond Platnumz kumchiti Zari na kurudi kwa maex zake. Hicho kitu kiliweza kumchukiza sana Zari na Zari kuchukua maamuzi ya kumwacha Diamond Platnumz na kurudi nchini South Africa, yeye pamoja na watoto ambao amezaa na Diamond Platnumz, Princess Tiffah na Prince Nillan, na wakawa wanaishi huko bila hata ya kuja nchini Tanzania kumsalimia Diamond Platnumz. Na hata Diamond alipokuwa anataka aongee na watoto wake huko huko nchini South Africa kupitia simu, Zari the Boss Lady alikuwa hataki, yaani akakatisha mawasiliano ya Diamond Platnumz na watoto wake. Na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, mpenzi mtazamaji. Sasa baada ya hivyo, Diamond Platnumz akaweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa yeye anaumia sana kitendo ambacho Zari anamfanyia kutoongea na watoto wake. Yeye kwa upande wake kinamuumiza sana kwa sababu anawaamisi watoto wake Princess Tiffah na Prince Nillan, lakini mawasiliano yalikuwa ni shida kutokana na mama yao alikuwa hataki, yaani Zari the Boss Lady. Lakini mpenzi mtazamaji, unaambiwa hakuna ambalo lina mwanzo na likakosa mwisho. Basi Zari na Diamond Platnumz waliweza kumaliza tofauti zao. Na baada tu ya kumaliza hizo tofauti, Zari akawaleta watoto hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kumuona baba yao, na familia Diamond Platnumz ilifurahishwa sana na kitendo hiki cha Zari kuwaleta watoto hapa nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia waliwamisi sana kila siku wanawaona tu kwenye mitandao ya kijamii na sio live. Lakini pia licha ya hivyo, familia Diamond Platnumz kuwamisi watoto hao, hata watu wengine baki waliweza kuwamisi sana watoto wao, kwa sababu ni watoto ambao wana ushawishi mkubwa na kubalika, na pia ni mabrand ambassador wa kampuni tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Lakini mpenzi mtazamaji, tukiachilia mbali na hayo na tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukuambia mwanzo kuwa Zari the Boss Lady amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikuambie tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukupa habari kamili, lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee na habari yetu. Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram, picha ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako. Na baada ya kuposti picha hiyo, shabiki yake mmoja akakomenti kwa kusema we Mama T we, kisha akaweka emoji za kuonyesha upendo na akaendelea kusema roho ya Baba T, mwanamke mwenye nyota yake, homa ya jiji kiboko, like kisha mwaga makopa mengi kwake kama unampenda Mama T. Na akamalizia kwa kuweka emoji za kuonyesha upendo. Mpenzi mtazamaji, Huyu ni shabiki wa Zari the Boss Lady ambaye ameweza kucomment kupitia picha ya Zari aliyoipost. Na kwa muonekano wa picha hiyo kama ambavyo unaiona hapo kwenye screen yako, ni picha ambayo ni hot. Kwa hiyo watu wameweza kusema kuwa Zari the Boss Lady amejipostia picha hiyo ili tu amteke Diamond Platnumz, kwa sababu anajua kuwa Diamond akishaiona hiyo picha atashawishika na kutaka kurudiana naye. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu Zari the Boss Lady anakubalika sana kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo anajua kwamba akishamshawishi Diamond Platnumz basi na familia ya Diamond haitakataa, kwa sababu familia ya Diamond inamkubali sana Zari the Boss Lady, na hata mama Diamond Platnumz anatamani Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady na sio mwanamke mwingine yeyote, kwa sababu Zari anajua kuwa ni mwanamke ambaye ana akili sana za maisha za kutafuta pesa. Kwa hiyo akiwa na Diamond Platnumz watazidi kutengeneza maisha mazuri na watoto wao watazidi kufurahia maisha. Mpenzi mtazamaji, hili ndilo ambalo limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini tusisahau Diamond Platnumz ashawahi kumposti Zari na kusema kuwa huyu ndiye roho yangu. Kwa hiyo tusiseme sana, huenda ikawa hata Diamond Platnumz ameshamkubali Zari tayari, kwa sababu hicho ni kitu ambacho hakipingiki. Diamond anamkubali sana Zari the Boss Lady, na hata yeye ashawahi kusema kupitia vyombo vya habari kuwa anamheshimu sana Zari. Kwa hiyo tusiseme sana kuhusu hili, tuachie wenyewe, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kuhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari kitu ambacho ameweza kukifanya na watu wakaweza kumsema kuwa Zari anamtegeshia Diamond Platnumz ili tu amrudie. Mpenzi mtazamaji, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media, kwa sababu Kim Media ndio chaneli pekee hapa nchini Tanzania ambayo inakuletea matukio na mastori na habari zote ambazo zina trend na kumake headline kila siku. Kim Media ndio mpango mzima, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Basi fanya kama ambavyo nimeweza kukuambia hapo mwanzo kuwa subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Kim Media, live